Hey, kuna hii morio na date. All sex session he swallows my squirt. Is it normal ama ako kwa cult? I'm curious.
Hiyo ni cult.
Now,
Bedhe niliacha nikikuuliza. Unataka squat ama unataka krima?
zote.
Najua sitakufunza hizi vitu, lakini eri krima.
Mbona?
Wewe jua tu eri krima.
Lakini sasa mimi nimekwambia yenye nataka.
Lakini nimekuambia yenye ni tamu kuliko zote.
Hapo kwa utamu naweza consider.
Yeah. Kwanza hapo inatoa ile sauti ya mac and cheese. Imagine. Ah, endelea. Kwanza huyo mwanamke mwambie namuona sana.
Huyo mwanamke unaona sana. Kitu ingine nimwambie. Pia matiti yako inaweza enda kitu ingine. Na hivi matiti unashinda ukisema utakata watu. Kuna mahali umeitisha matiti utuambie.
Unadhani sitakata? You think it's a joke, right? But then unajua mimi saizi kama ikiwa nagongwa na watu wawili, siwezi taka kuharibu yenye inagonga vizuri bana. Pia wewe yenye unapewa vizuri utaharibu, baki na yenye inafanya vitu.
Relationship.
Unajua by the way, ushajua hao ma wife material hawakuagi na experience.
Hata naona ladha ya ndoa.
Exactly.
Relationship itaboeka.
Sasa hebu imagine tu.
Mi kama hii kinyangarika yangu inanifurahishanga sana. Siwezi boeka.
Unajua uko na ujinga.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Yo, what's up guys? I go by the name Mr. Trippy, the only man who treats with class and style in Africa. Ukipenda niite the Kenyan Antidote, and welcome to episode 21 of Solutions na Trippy. Na kama kawaida, Mr. Hizi tembea bila Mrs. Hey baby, how are you?
Hi darling. I'm good. Very good. More than good. Yep. What's up?
Kizungu mingi.
Ah,
Unaanza na show off mingi.
unajua sasa hautanipea stress na mimi ndo nimekuita hapa, ni kama wewe ndo umeniita. Unajua unaweza toka uende uniache hapa nipige nduru, urudi upate bado napiga nduru na hakuna mahali utanipeleka.
Nyumba nalipa rent.
Kwani kuna ubaya?
Aya, your way. Ah, tuingie tu kwa confessions watu, acha niachane na wewe saa hii.
Umesema utadeal na mimi baadaye.
Eh, unajua vile tuna deal.
Tutaona. Ah, sawa.
Kuna nyang'au iko hapa inasema, my girl hapendi kuonekana na my friends. Hadi ananishow to branch on another route tukiwaonea kwa umbali. I'm questioning that situation.
Demu yake ana date mtu kwa group yake, aache kushinda akisema ati hataki kuonekana.
Ndugu yangu unagongewa na si wewe main.
Hiyo si yeye.
Si wewe main. Sasa kwa hiyo mbogi yenye anakataa muonane nayo, hapo ndio main yako.
Hebu waende tu wapatane.
Hebu mpatane siku moja uone reaction. Ule mwenye atashtuka sana, huyo ndio main. Wewe umekuwa tu ukitembea na demu ya wenyewe.
Huyo hata si main. Huyo ndo mgongi. By the way, unajua mimi saizi kama ikiwa nagongwa na watu wawili, siwezi taka kuharibu yenye inagonga vizuri bana. Pia wewe yenye unapewa vizuri utaharibu, baki na yenye inafanya vituko.
Hata mimi yenye anapewa vizuri siwezi haribu.
Exactly. Kumaanisha huyo hajui kazi.
Lakini tumeagree kwanza yeye sio main.
Na pia hajui kazi.
Oh. So ndugu yangu venye umeambiwa ni ujitume na uchunguze kwa marafiki wako nani main. Shida si demu yako hapo. Wewe ndio unatembea na demu ya wenyewe. Waache kwanza hata kumuita demu yako.
Akisema hata ni sawa. Mtaanza kusema oh, sitaki.
Hatusemi oh, wewe sema.
Sitaki. Najua nimenotice unanionea sana.
Nakuonea kwani una macho?
Ni sawa, endelea.
Mtu ako na macho kubwa bado anasema anaonewa.
Endelea tafadhali, uachane na mimi kabisa.
After doing the dirty last night, my boyfriend got off of me and sat on the bed and laid there out of breath next to I laid there out of breath next to him. He gets up and I see a mysterious stain and mention it. He looks at me and claims I was bleeding. Well, we turned on the lights and it was definitely not red. Someone didn't wipe his ass. Good enough, we had to change the sheets. Hey bwana, hata ukienda choo. Kama unajua tishu ifanyi kazi, tumia maji.
Mnajua mnaona Waislamu wakisave pesa ya tishu mnadhani hawajui. Wanajua.
Lakini nikuulize, tumeenda tu pale vizuri, after tumemaliza unione na nini?
Wanajua. Uliza.
Na rangi ya brown.
Hiyo ndo mara yangu ya mwisho mimi na wewe hata kuonana.
Kwani siri? Hata ingekuwa naishi na wewe, mmoja wetu angehama hiyo following day.
Lakini nawaambianga kila siku. Nimeishi kuwaambia. Na nikiwaambia hivi mnaonanga ni kama naongea vitu zangu, mnaonanga kama mimi ni mjinga.
Umeishi sema ulikuwa unaambia ex wako.
Mnaona kama mimi ni mfedhuli. Nikikwambia tu maintain,
Wewe kwanza wewe ni baradhuli. Sijui nini unashinda hapo. Ay, endelea.
Nikisema wanaume waangalie matako yao, waioshe vizuri. Mnaniambia mimi oh, hivi wewe sijui oh. Lakini sasa ona.
Lakini sasa unajua, bedhi unajua kwanza yako unapaka mafuta.
Mimi wacha ni maintain nini yangu. Na tutakuwa tu discuss nini yangu kila saa.
Lakini unajua ni funny bado. Sasa imagine ungekuwa kwa hiyo situation matako ina shine. Alafu umeacha nini kwa sheet.
Well, si yuko hapo. Makosa ni yake.
Okay, makosa ni yake, ni sawa.
So watu wajipanguze vizuri wakienda choo.
Ama watumie tu maji. It's easier by the way kutumia maji. Yeah.
Ama utafute tu kitambaa uogange tu ukimaliza.
Ile ya kupanguza kama zile pad za kuvaa then unaosha ukitoa.
Unaona? Kuna pad za kuosha?
Endelea baba, continue.
Hey, kuna hii morio na date. All sex session he swallows my squirt. Is it normal ama ako kwa cult? I'm curious.
Hiyo ni cult. Eh. Sasa hebu kwanza, sasa yenye ana squat mwanaume anaendaga ku
Si ni squirt. Si the same way unaweza meza nini yangu.
But you know squatting, in squatting ni different. Ama what is kusquat? Si kusquat ni ile yenye ushafika climax, ile yenye inatokaga kama mkojo. So kumaanisha hiyo time dem anakaaga hivi, so mwanaume anaenda kupanua mdomo hivi.
Si labda alikuwa anampea nini?
Ah, oh, by the way,
Alikuwa anachezesha nini ikatoka hiyo wakati.
lakini wanaume huku nje mko weird.
Lakini sasa difference ya hiyo na kuna ile ingine creamy.
Unajua tuseme squat ni kama mkojo.
Imeomoka.
Ah, yes.
Ehe. Na hiyo ingine creamy.
Creamy tu tuseme ni yogurt pia imeomoka. By then niliacha nikikuuliza, unataka squat ama unataka creamer?
No. Zote.
Unajua huwezi pata mtu ako na sura na matako in the same package.
Sasa tuko kwa sura na matako.
Sasa si ndo nakuambia huwezi pata mtu ana cream na ana squat at the same time.
Hapo kwa sura na matako nitafute mwenye ako na sura, matako nitakulisha. Nitampelekesha gym, hizo vitu zote nitafanya. Sura hatuwezi tafuta.
Si tutatumia yako.
Hey.
Kama saizi si tunatumia yako. Niangalie vizuri usi mistake.
Anyway, heri squatter.
Eri creamer. Najua sitakufunza hizi vitu lakini eri creamer.
Mbona?
Wewe jua tu eri creamer.
Okay, si ni mimi ulikuwa unauliza nikupe jibu yangu kenye mimi nataka, si kenye wewe unataka.
Lakini si mimi nimekwambia yenye nafanya kazi vizuri.
Lakini sasa mimi nimekwambia yenye nataka.
Lakini nimekwambia yenye ni tamu kuliko zote.
Hapo kwa utamu naweza consider.
Yeah. Kwanza hapo inatoa ile sauti ya mac and cheese. Imagine. Ah, endelea.
Lakini si cult.
Ah, ah, ah. But unajua kwanza mimi
Wewe wakati una meza yangu hiyo ni cult.
mimi nishaimeza.
Sijui, labda uniambie. Wakati una meza ni cult.
Unajua inategemea.
Na
Hii ni unajua squat ni kama kukojoa.
lakini si mkojo. Tumesema imeomoka.
Lakini inatoka hiyo place yenye mkojo bado inatoka.
Ah, izitoki nini moja?
Yeah. Kukuelezea vitu ni ngumu lakini unajua. So lakini wanaume very weird people.
Hakuna weird hapo. Kijana mmoja tu akutumbuize hadi dakika ya mwisho. Hajali ni liwe liwalo.
Aya.
Huyo kijana wako anakupenda.
Whatever.
He's ready to die for you.
Lakini chunga asipeleke hiyo squat yako mahali uanze kujikuna kasusuka.
Si amemeza, hakuna mahali anapeleka, hajaweka kwa kikombe.
Si ataenda kutapika huko mbele.
Wewe una overthink. Vitu mumezoea kufanya kwenu si kila mtu anafanya.
Lakini unajua hizo vitu ingekuwa sifanyi kwetu saizi ungekuwa hapa. So unafaa hata kufurahia at least nafanya kwetu unaelewa?
Sielewi.
Saizi ungekuwa hapo karibu hata unibembeleze nikikukosea. So nishukuru tu hizo vitu tunafanya kwetu.
Haya, sawa.
Yes.
Ni aje?
Na hata hujasema asanti.
Sisemi.
Tutaona.
Ni aje? Sasa. Mimi niko kwa scenario ingine. Mimi niko na dem, tuseme bibi, na ako na ball yangu. Na ni yeye anajulikana hadi kwetu, na kuna mwingine ako na mtoi though si wangu. Nilikuwa namkatia tukiletana juu na main, na anataka kumove in kwangu, hata alikuja na nguo zake jana kwa job. Na huyu mwingine pia alikuwa at my place of work. Huyu main tumeishi kusumbuana, kila time ni drama na vita. So nikadanganyana wote wajue ni juu angejua huyu anasema nini? Juu angejua ni vita tu, sasa anashindwa niende wapi. Na huyu ako na mtoi si wangu na ako na qualities zote za bibi, lakini napenda huyu wa drama, madrama sana sana.
Si ndio?
Enda na huyu wa drama.
Acha nikwambie.
Huyo ndo ana spice up relationship.
Unajua by the way, ushajua hao ma wife material hawakuagi na experience.
Hata naona ladha ya ndoa.
Exactly.
Relationship itaboeka.
Sasa hebu imagine tu.
Mi kama hii kinyangarika yangu inanifurahishanga sana.
Unajua uko na ujinga.
Siwezi boeka. Najua.
Na siku yenye nitakuacha utakuwa unanipigia magoti hapo ni sawa. Lakini mtafute watu dramatic huku nje. Akienda huyo mwenye ako na mtoto si wake, atajua mbona huyo mwanaume mwingine alimwachia mtoto na akaenda. Na by the way, mimi acha tu ni advice huyo mwenye ako na mtoto. Ungeachia baba mwenye si wake.
Mwenye si wake ama mwenye wake? Ah.
Angeachia baba mtoto by the way.
Alafu
Angebeba mtoto.
so umepanga kuniachia mtoto?
Very bad. Acha tu, mi siteseki na mtoto wangu ati just because ulinipea mtoto. Trust you me. Mimi niteseke na mtoto juu yako, kumanina zako utatii. Na kuacha mtoto wako kwanza ukatae tu kumlisha na kuletea mtoto kwa mlango.
Ah, unamleta tu na tunakaa na yeye.
Hata si ndio, si mimi siko, mimi nishawaachia.
Lakini kenye ningemwambia tu endea tu huyu wa drama, huyu mwenye unapenda.
Alafu mwenye ako na ball yake. Sasa nataka kuacha ball but pia mwenye uko na ball ukiachwa, weza mtoto vizuri, mpelekee mtoto akae na mtoto wake na mtoto mwenye si wake.
Lakini pia msichana akupe drama huyo hakupendi.
Tulisema watu wanakupenda wanabehave kama shetani.
Huyo anafaa kuwa shetani kwa maisha yako. Usiku anakupea mapenzi vizuri, mchana anakukula kichwa.
Lakini unajua hata pia mapenzi upewi vizuri.
Nani?
Wewe. That is why unaona ukiachia.
Wewe si ni pepo, nilishakuzoea.
Ah, wewe ni shida yako.
Kwa mahali pengine unaenda?
Si ndio?
Na si uende.
Ebu just mess up.
Uone utarudi tu hapa.
Kwanza umeona venye akina ni sawa. Endelea. Nilikuwa nikupea example hapo hata auge waiter.
Nipe. Ni muhimu, nitahitaji kwa maisha.
Okay.
Ah, nipe.
Nitakupea tu tuendelee. Niko sure hapo mbele kuna mahali una mess. Si ushazoea.
Kumesa aje ina depend.
Si hiyo ya kitanda.
Oh. Hiyo hata ndio nilikuwa nimepanga. Nimeipangia, acha kushtuka.
Hebu kunywa.
By the way, unajua 99% wanaume wenye wanasemanga wamemess, si kumess wamemess, ni kitu walikuwa wamepanga.
Si tushawazoea.
Kijana wako anakuja anamwaga, si kijana wako, sifanyi hivyo. Kijana wako anakuja tu anamwaga ndani, alafu tena anakwambia hakujua akimwaga. Kwani ilitumwa na osmosis ama ilitoka na mate?
Mimi ni diffusion.
Huyu alikuwa anataka tu mtoto. Hata mimi siku nitataka sitakwambia.
Mimi hata pia mimi nikitaka sitakwambia. Kwani ni siri?
Unajua utakuja kuzipakua.
Kwanza nagojea tu time yenye unamwaga naekelea mkono hivi, then narudisha ndani. Utafanya nini? Si mimi ndo nimetaka mtoto, umejifanya hapo hutaki. Nitakuonyesha.
Lakini utalea.
Si mtu sperms ni za nani?
Si, mimi sperm zangu si nilikuwa nimeitikia ziende waste, umezipakua.
Lakini ukijifanya mzuri sana na kuleta mtoto wako ukae na huyo mwanamke mwenye umeamua kunini na wewe.
Lakini si wajua kuna mahali unaenda.
Lakini na make sure kwanza huyo mwanamke hana matiti. Sitaki mtoto wangu anyonyeshwe na mtu mwingine. Hamwezi kuwa huku nje mna bond na mtoto wangu. Bedhi mimi kundi ni sawa, endelea, nitakupea example baadaye.
Sasa matiti za wenyewe unataka kupeleka. Na hivi matiti unashinda ukisema utakata watu. Kuna mahali umeitisha matiti utuambie.
Unadhani sitakata? You think it's a joke, right? We nijaribu tu. Nagoja tu nijaribu nikuonyeshe.
Uzuri sina.
Lakini pia uko na vitu zinaweza katwa.
Hii.
Nichezee tu venye unataka. Si ushazoea? Wewe cheza tu venye unataka.
Tuende next.
Na by the way hukuniambia.
Ule madam alikuwa amekupost. Niko nayo polepole. Nangoja kwanza akupost tena.
Sasa ni ali ni post. Mimi sikumwambia ni post, sikuwa naye akipost, si mimi nilimwandikia caption, ni ali ni post.
Lakini haizi kupost kama haujamfanya akakuwa comfortable. The same way mimi hujainifanya nikakuwa comfortable, naweza kupost.
Mimi hata sitaki unipost by the way.
Sasa mimi nitakupost aje na natafuta mtu better kukuliko? Ndio nataka
Lakini mimi sikumwambia ni post. Yeye alinipost tu.
Juu ya nini? Mlikuwa mmeagana?
Ni kama venye nikiweza iba Saidi si ni post. Mimi sijawafanya kuwa uncomfortable. Kwanza nimewapea stress wakanishika wakanipost.
No, umewafanya wakakuwa comfortable. In such a way wanaweza kuchukua picha.
Okay, aliiba picha zangu online.
Sijuzi venye ulikuwa kwa DCI, mimi sikuona amekupost.
Mimi sijakuwa kwa DCI.
Nilikuona, nilikuona, nilikuona. Kwanza huyo mwanamke mwambie namuona sana.
Huyo mwanamke unaona sana. Kitu kingine nimwambie. Pia matiti yako inaweza enda kitu kingine.
Si yake peke yake. Endelea.
Mimi nimefanya zote hadi ni normal. For one,
Lakini si unajua mapua pia tunaweza kata. Wache tu bila kitu hapo unapumua na hizo shimo.
okay. Uso yangu tena unaitakia ni kila saa mapua yangu.
Endelea. Nakupea 2 points zenye.
Wajua kama ulinipendia maua, mapua, watu wengine hata wainotingi.
Lakini unajua mimi hizo,
Kuna mtu anaona macho, kuna mtu ataona meno.
lakini unajua point yote janaguza lazima ujue ukimesa hapo itapotea.
Mimi si nilishakwambia ile moja yenye nitaguza.
Mimi pia, mimi zangu si moja, mimi nakuguza mingi. Kwanza zile main main.
Ah, mimi ni moja naacha nimetengeneza jina.
Tutaona.
Ama nauma nini? Unaona tako moja ya left. Unajua matako iponangi.
By the way, unajua matako iponagi. Cheza na kitu kingine lakini si matako yangu.
Kwa hivyo tulisema kwa relationship tukue loyal, hakuna kumisbehave.
Ulisema nini?
Otherwise matako ya left inaenda.
Yangu itapona. Nita make sure by the way imepona.
Unajua nahakikisha nimekata kipati kikubwa.
Sinaenda kufanya surgery. Kwani what is money?
Pesa gani? Which man?
What is money?
Which man?
Sijali, pesa tutaokota very soon.
Nilikuwa nasoma huyu. Mimi nimefanya zote hadi ni normal. For one, nilikubali demu yangu akuwe na mbaba na kwenda hookups juu ya unemployment. All I can say is money is everything, wanaume tuitafute. Wewe ni kiritimba, wewe ni mfedhuli, wewe ni hizo takataka zote.
Like
Sijaona mwanaume mshenzi kama wewe. Yaani huyu ni mtoto mjinga kama babake.
huyu ni mtoto mjinga kama wazazi wake. Baba, unaekelea baba peke yake mbona?
Yo.
Wazazi, the mother and the father. Wait. But babe, si pia unajua tulisema hii ni biashara.
Okay, tukiongelea on terms of biashara ni komsi komsa. Tunaweza consider, tunaweza kosa kuconsider. Mi kama wewe siwezi kuamini na kujua. I know you.
Mbona aya, mbona huwezi niamini?
I know you.
Kivipi?
Hmm?
Ah, kivipi?
Tabia zako nazijua. Yaani nimekujua kutoka ukuwe mtoto, kutoka uzaliwe. Kutoka ukiwa kwa tumbo ya mama yako nilikuona na nikajua tabia zako si mzuri. Sasa siwezi itikia uanze kutembea na baba huku ati utaleta pesa.
So siwezi kuletea pesa.
Wewe utaenda ukuliwe tu alafu tena ukule pesa yako peke yako na huko. Na mimi huku nateseka na nilikupea ruhusa uende ukatutafutie pesa.
Na wewe mbona pia utafuti?
Sasa mimi wacha mimi niende kwa mumama, mimi nitakuwa disciplined. Sitampenda na sitampea vizuri, I promise. Nitamwaga mbio.
Kwani mimi huko ndo nimepeana vizuri?
Eh, wewe umeenda umegunjwa hadi mgongo na mimi unikunjiangi. Wewe umeenda tu kapea mubaba wa miaka 70 unampea BJ.
Hey.
Hata na ukuja unikiss. Mimi uniweke leprosy kwa mdomo.
Lakini acha tu nikwambie ukweli. Mimi I don't think kuna vitu. You know hata hufai kukiss mbaba. Mko hapo business. Mko hapo biashara.
Uko na key? Na uko na experience. Unafanya hizi vitu.
Nikiamua kuzifanya I swear, acha nikwambie ni adabu tu na inaitangwa shame, but uzuri you can't shame the shameless. Hizo tu.
Sasa wewe ndio shameless.
Okay, I'm not shameless.
You.
Unafanya hadi najishuku.
Ukianza kujishuku jua hapo ndio shida iko.
Sasa ndo unafanya najishuku.
The moment umeanza kujishuku hata kama ni mimi nafanya, jua iko shida.
Lakini tuseme ukweli. Mbona umesikia wanaume huku nje wanaalau mademu zao hadi hookups?
Sasa mimi niache uende.
Si ndio?
Ufie kwa huko. Hata unaona unapatana na mtu ako na skills za Johnny Sins. Mwingine ameenda amewatch video za Slayer amepandisha skills. Ndugu yangu, me I'm not risking my relationship for nonsense.
But unajua pia hizo skills zenye naokota huko naleta huku kwetu.
Ah, mimi usiniletee. Wacha mimi nikufunze zenye mimi nataka.
Niliacha nikikuuliza.
Wewe umeenda umefunzwa kukunjia watu mgongo dogi na mimi sipendi hiyo style. Ni ya nini? Umeenda tu muonyesho kupanua missionary na huko mimi sipendi missionary. Ni ya nini unafunzwa?
Lakini unajua pia ukisema style lazima ujue venye mali mkono inafaa kukua during style gani. Lakini wababa hawajui hizi vitu. Mtu hata hawezi kaa 2 minutes ni wa nini? Wewe ndo mtu unasema napea vizuri.
Sasa ndio maana mimi nimekuambia. Wajua yule mbaba either umpe vizuri ama vibaya, wewe umempea tu vizuri. Sasa mimi nikienda kwa mama sijitumi. Na hakikisha within kuingia tu hivi hata naweza guza mapaja ni mwaga. Si bora amenipea pesa. Nimekuja tumekula. Nikitoka hapo hata sifiki kwa nyumba nakwambia babe jitayarisha, vaa vizuri kuja tuende date.
Kwanza hiyo siku acha tu nikwambie ukweli.
Nakuja nikinuka nini? Wajua kwanza watu wazee wananukanga robo. Na tunaenda date nikinuka robo. Na menzo.
Lakini si fair. No, but unajua, but then nilisikia sperms za wababa hunuka.
Si ndio huyo mzee amekunywa tu madawa mingi. Ako na amoxicillin 500, ako na mavitamin C pale, ako na omega 4 sijui nini. Una expect vitu zake zisinuke aje?
So zako hazinuki.
Mimi simezi dawa, mimi nakula healthy. Hata ukiwa na bibi anakupikia vizuri utanu.
Uzuri sijui kupika. So utaniambia ni nani mwingine anakupikia?
Ah, mimi napenda tu lenye unapikanga. Si mimi nakula chakula.
Ama useme unajua sukuma yangu naweka supu kama anabenta.
Eh. Lakini amefanyia nini?
Hmm?
Ama nitafute bibi wa pili kama nani? Naweza kuwa nafurahishwa na hizo drama. Mkaanza kuvurugana hapa kama Hannah Benta na mwenzake.
Alafu sasa mmoja, but unajua mimi acha tu niseme ukweli, ile honest. Anabenta si kwa ubaya, but acha tu niseme ukweli. Unaona ningekuwa ni mimi Sabrina alafu niseme ati sikuwa comfortable, alafu Anabenta afungue tu mdomo aseme uko comfortable, ulikuwa unanyonya na kuweka kofi moja.
Lakini si ulikuwa unanyonya.
Lakini mbona utangaze? Mimi nimetangaza ulikuwa unainama karibu kuliwe shimo ya matako. Mimi nimetangaza. Haya.
Basi tunyamaze.
Lakini Sabrina ni mpole.
Lakini mbona tu date miaka 5 after tumeachana unakuja kuambia watu nilikuwa na kanini kadogo.
Lakini acha nikwambie ukweli.
Sikuwa na last.
Mimi kama unipei vizuri nitakwambia tu. Huwezi kuwa na kitu inakaa toothpick alafu unataka bado niendelee kukaa kwa relationship. Unafurahisha nani?
Tuguze ya mwisho. I was used to my ex so bad that I lost interest in other girls I met after. If it is healing, I did. Now I am toxic as fuck. I just tell a girl I felt nothing after mechi. She's below expectation, atafute mse mwingine.
Wait. Mimi sasa after exactly.
Wewe hujaheal, tuanzie kwanza hujaheal.
Alafu after ushanionja, by the way, acha tu nikwambie ukweli.
Huyu hata hajakukula amekuonja. Hiyo ni kumaanisha yeye alikuwa below expectation.
Exactly. Sasa unaona tu after ameniambia amenionja ana feelings, namfunga mikono, nampea BD, inaitwa BDSM. Namalizana naye, nachukua kisu nakata kasusu naenda nako. Hakuna kitu hapa ya kuonjaonja. Mimi unanifanya na fall kumanina zako unataka kuniacha ati sikuwa na feelings. Lazima ukuwe nazo.
Hey, babe.
Hapa lazima upate feelings. Upende usipende lazima uzipate. Either hivyo ama you should be.
Should I be fearing you?
Kwanza unafaa kuwa unaniona unasema achaneni na huyo.
Okay, wacha nikwambie ukweli, sijawahi cheat, sijawahi fikiria kucheat na sitawahi fikiria.
Haina shida, pia mimi the same. That is why nakujaga kwa nyumba unapata 6 nisharudi. Saa 2 unapata food ishaiva, nimekuwekea maji, nimeweka skin care products hapo nikufanyie uso.
Ndio maana nakupenda. Sasa unaona mbona nilikuoa au sijakuoa? Unaona mbona nakupenda?
By the way unafaa kunipea pete.
Nitakupea.
Hizo vitu zote nafanya. Kwanza umesahau nakunja mgongo, napika, na kutreat.
Lakini ukunji vizuri. Kukunja unakunja lakini ukunji vizuri.
Wait.
Unakunja tu kama umbo iko na ugonjwa, umbo haijakuwa ikikula ikishiba.
Ni sawa.
Jifunze hapo kwa kukunja. Wewe wacha kuambia watu unanikunjia. Jifunze kukunja vizuri. Tumeelewana?
Umeamua unaanika.
Hapo kwa kukunja kwanza jifunze kukunja vizuri ndio kuja kuambia watu unanikunjia.
So umeamua kuanika, nikuanike pia.
Ah, haikuwa serious.
Yeah, exactly.
Haikuwa serious.
So nakunja vizuri ama sikunji vizuri?
Unakunja vizuri sana. Kwanza you are the best, you are very perfect and I love you for everything.
Good one. Yes.
There's no other like you.
Yeah, you should be.
Yeah.
You should be loving me more.
Swali ya mwisho.
Uliza.
Is it a must for a virgin to bleed during first time sex?
By the way, mimi I think si hizo zinakuwaga, sio nini inakuwaga tight. So I think ukipenetrate But I don't think it's a must. I don't think.
Kama alikwambia ni virgin na nini? Huyo mtu alikwambia tu yeye ni virgin vizuri. Haku bleed, haku moan. Jua tu ni alikudanganya.
Lakini si must virgin a bleed the first time.
Ni sawa, lakini pia hapo kwa common.
Ama ni must?
Virgin akosa ku ulinidanganya sister. Hata kama.
No.
Hajamon.
Na sasa kama kitu yako si feel,
Hata alishia kanini ana moan bwana. Wewe unanidanganya.
lakini kama si feel nini yako, kama si feel nini yako, ako kakitu.
Unanidanganya. Nini? Nini?
So unataka kuniingia na spaghetti na nimon?
Hakuna mambo ya spaghetti. Unaona hata akina Kapshe wale wa Telegram wakiingizwa vidole bado wana moaningi. Mimi kuja kuniambia oh spaghetti sijui oh sijui
Lakini saa kama unaingiza tu katikati uguzishi kando, unataka nini? Unataka nisikie aje?
Hiyo ni point. Lakini wale malesbian wale wa Telegram wanamoningi juu ya vidole kuguza point ama njia makucha kuwagwara.
Zote.
Kitu ya pili. Mbona mseme hamfurahishwi na mtu ana inches lakini mkiingizwa vidole mna moan?
Juu anajua kufanya kazi yake ya vidole vizuri kuliko akiwa na hiyo kitu yake yenye Mungu alimpea.
Mnafurahia. Si hata vidole ni Mungu alimpea.
Lakini hiyo vidole anatumia vizuri, hatukatai. Lakini kitu haitaki kazi, ni kama hajaifunza. By the way, mimi mtu asikuje kwangu ana expect nianze kumfunza venye ananikula.
Hakuna mtu anakuja kwako, twende home. Anyway guys, it has been episode 21. Tunasema ukitaka kutumia confessions zako at Mr. Trippy 254 on all social media platforms, the Mr. Trippy on Facebook, Mideyah Digital Media on all platforms, Mideyah TV on TikTok and YouTube. And finally, tuko na social zetu pia zinaitwa pale Instagram na TikTok @solutionsnatrippy. Huyu anaanza sijai kuwa na bibi ako confused kama wewe kwa maisha yangu yote.
Top shooter. So unataka nisimame hapa niwaambie nini?
Aenda home.
No, niambie.
Enda home.
Siendi. Uniambie unatakaga niambie watu nini?
Venye nakupea vizuri.
Kumanina zako, kaa hapo na venye unapeana vizuri. Umeambiwa niko na haja ya kupewa na kusema venye napewa. Kaa hapo. Baki huko na watu. Na umekaa, simama twende nyumbani.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.